Mmesikiza vizuri kwamba saa zingine wakipatikana kwa shida, wameshikana na mtu ameenda kushika mtu ameiba pombe, yani anauza pombe haramu, ama ni mtu anauza bangi, alafu sasa shida inatokea, mtu pengine alikuwa mgonjwa, umemshika, umefunga, akolapse, akufe, ama nini yoyote itokee, naambiwa kwamba machiefs wanaambiwa, "Wewe beba msalaba wako." Mimi nataka niwaambie, katika uongozi wangu mimi kama waziri wenu, kama machiefs na assistant chief, haiwezekani tena kwa chief yoyote na assistant chief kubeba msalaba wake. Sisi tutamsaidia kubeba huo msalaba kwa ile kazi nzuri anafanya. Na tutafanya namna gani? Tunataka Madam SNA, nyinyi machiefs mkiwa na shida, lete hiyo report through sub county security committee na DCC, waje ikuje kwa county commissioner na ifike ofisi ya SNA. Our legal officer kwa ofisi yetu ataliaise na the relevant legal representative from the office of the Attorney General. We will make sure that no chief who has been arrested because or who is facing a civil case because of the work he's doing to protect the people of Kenya will be left alone. The government of Kenya will take care of the legal fees for that chief. Hatuwezi kubali kwamba mtu mwenye ni chief anapata mshahara kidogo, anafanya kazi kubwa, wakati anastakiwa na wale ambao ni mabwenyenye wanauza bangi na wanauza pombe haramu, ati tuwaambie, "Basi beba msalaba wako." Hapana. Na hii ni ujumbe kwa machiefs yote kwa nchi nzima na assistant chiefs nchi nzima. Hakuna tena kusema kwamba chief abebe msalaba wake.